Shalom shalom wapendwa katika Kristo, kwa majina naitwa Gael Singer. Nipo Mauzo Classic TV hapa kwa siku ya leo. Ningependa kuwashukuru ndugu zangu kwa ambao mnazidi kunitolea support yenu na ambao mnazidi kufuatilia TV yetu pendwa Mauzo Classic. Kwa ningewaomba tu aweza kuwasi kwamba msichoke kutusapoti, aweza kunisapoti pia. Niko mbele zenu kuwaomba, kuwaomba tena kuwaomba mzidi kunisapoti. Ya, mzidi kunisapoti. Mwingie kwenye akaunti yangu ya Gael Singer, ingia tu kama ulikuwa huja subscribe channel yangu, tafadhali na kuomba ingia katika akaunti yangu subscribe. Hivyo tu ningependa kuwajuza kuwa funga mwaka nataka niandae collaboration kubwa sana ambayo nitafanya na dada Ivete Kembo. Kwa hiyo ningeomba pia kaeni mkao wa kula, kaeni mkao wa kusapoti kazi hiyo, kwa sababu bila nyinyi sisi hatuishi na bila nyinyi sisi hatuendelei. Kwa hiyo ningewaomba sana mnisapoti kwa kupitia kurasa zangu za kimtandao wa jamii. Kwa hiyo ninawapenda sana tu kiufupi, na nataka pia support yenu. Nipo Mauzo Classic TV.
Ebana, hii ni Mauzo Classic TV, niite Jijoliano Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Na leo tumeona tubadilishe ladha kidogo, tuweze kukutana na ndugu zetu ambao wanafanya mziki wa gospel, mziki ambao unamtukuza Mwenyezi Mungu, na nikaona sio mbaya nije nimtembelee ndugu katika Bwana Mr. Gael. Ebane, Gael, mambo vipi?
Salama bwana.
Salama kabisa.
Tunashukuru Mungu sana.
Naam. Tumefuatilia sana kazi zako kwenye mitandao ya kijamii na kuona kile ambacho unakifanya kikatupatia mwanga wa kuja kukuona ili mashabiki zako au watu ambao wanapenda kile ambacho unakifanya waweze kukuona. Tumekuta kule kuna nyimbo inaitwa Nyakati. Hii Nyakati ni really story kwamba ilikutokea au ni kitu ambacho uliona uweze kuambia watu kuhusiana na Nyakati?
Mimi naweza nikasema tu kwa ufupi sana, then ninachokiimba kwanza namaanisha kwanza kinanitokea mimi. Alafu natambulisha kwa wale ambao wananiangalia pia kutokana na kile ambacho kinanitokea mimi ili kuwapa ujumbe kupitia mimi pia wanaweza wakajifunza jambo. Hivyo tu.
Ni changamoto gani ambazo wewe unazikuta kama mwimbaji wa nyimbo za Injili? Ni changamoto gani ambayo ipo kwenye industry yenu kwa upande wa watu ambao mnaimba nyimbo za Injili?
Kusema tu changamoto ni nyingi sana. Kwa kila kazi tu changamoto huwa ni nyingi sana.
Ndiyo.
Ila tunashukuru Mungu changamoto tunakabiliana nazo. Maana naamini historia ya binadamu huundwa na matukio.
Ndio.
Kwa bila matukio historia haiwezi ikawepo. Kwa hiyo lazima changamoto zitutokee ili tukabiliane nazo tu, ni hivyo tu.
Sawa.
Yeah.
Mwitikio wako wa nyimbo ambazo umezifanya, tumesoma comments, watu wanapongeza kile ambacho unakifanya na kinaonekana kwamba kinawafanya watu wengine waweze kufurahia kile ambacho unakifanya. Wewe kwa upande wako unajisikiaje baada ya kusoma comment ambazo watu wanakuwa mara kwa mara wakizituma kupitia kwenye YouTube yako sehemu ya section comment?
Mimi nashukuru sana na nazidi kumwomba Mungu azidi kuleta neema hiyo, kwa sababu kama watu wanatoa comment wanataka mafanikio yangu, kwa sababu wanatoa dugudugu zilizo ndani ya nafsi zao kunijuza kwamba 1 2 3 Gael hapo unaweza ukafanya hivi hivyo ili kazi ya Mungu iende mbele. Kwa hiyo nafurahi sana.
Sawa. Ni ndugu gani mwingine ambaye au ni mwimbaji gani wa gospel ambaye ungefeel au ungependelea uweze kufanya naye kazi nje ya hawa ambao umefanya nao sasa hivi?
Kwa hapa nyumbani kwetu?
Yeah, hata nje.
Hapa nyumbani kabisa kabisa nilikuwa nimeplani kufanya kazi na Israel Kianga. Lakini kuna mambo fulani tu yalikuwa hayajakaa vizuri. Pia nina plani kufanya na Ivete Kembo. Na kwa sasa tu mambo yakikaa vizuri naamini kila kitu kitakaa vizuri, kwa sababu pia nyimbo ishakuwa studio, ni vile tu maswala tu ya kinagaubaga akikaa vizuri kila kitu kitaenda vizuri. Lakini kwenye kufanya kazi na watu wa nje Napenda sana kufanya na Obby Alpha, Kibonge wa Yesu.
Okay.
Ya, hivyo tu.
Nyimbo gani ambayo unaikubali kutoka kwa Obby Alpha na Kibonge wa Yesu?
Obby Alpha napenda, kuna nyimbo yake moja inaitwa Vibaya. Hiyo nyimbo naipenda sana.
Okay.
Pale naona alifanya jambo zuri sana. Ila nyimbo ya Mtumishi Kibonge wa Yesu ni nyimbo ambayo amenibariki, ambayo ameimba na Godfrey Mteule.
Okay.
Nimeipenda sana.
Ambao hiyo ni ngoma ambayo imeachiliwa muda si mrefu, si eti?
Ya, ndio.
Kumekuwa na vuguvugu la wasanii wengi hapa kwetu ambao labda wanafanya mziki lakini media hazitaki kuwafikia mapema, si ndio? Au hazitaki ku appreciate kile ambacho wanakifanya. Wewe kama mwana gospel unawashauri nini watu ambao ni watu wanaomiliki TV zetu za online?
Mimi naweza nikasema kwamba tu kila kitu tunachokifanya tunafanya kwa makusudi.
Sawa.
Ila ningewaomba tu watu wa ma TV. Nadhani mziki ambao tunaufanya japokuwa ni wa kimungu na wa kigospel, lakini wasitutenge. Wazidi kusapoti vipaji vyetu kupitia media zao, kwa sababu kila jambo huja kwa kusudi. Kwa hiyo ningeomba wasitutenge na kupendelea upande mmoja na upande mwingine kuachia. Ya, hilo tu ningeomba tu kuwafikishia hilo.
Sawa. Mara ya kwanza wewe kwenda studio ulifeel kitu gani?
Studio. Ya, kweli kuna vitu ambavyo nilifeel sana kabisa, lakini sikumbuki vizuri.
Ukumbuki vizuri.
Yeah.
Sawa. Nimeona kama tulivyokuja ulikuwa unapiga story na shemeji, si ndio?
Ndio.
Na je, ye ni mtu ambaye anakuwa ana support kazi zako kwa ukaribu au ni mtu ambaye anakuwa anakutenga? Tumuongelee kidogo.
Jambo muhimu sana hilo. Unajua mke wangu ni mtu mmoja mzuri sana.
Okay.
Na pia najivunia kuwa naye kwa sababu ni mtu ambaye ananihimiza kwa kile ninachokifanya.
Sawa.
Na anatoa support yake kubwa hata kama hana uwezo wa kifedha, lakini anatoa support kubwa ya maoni pia. Kwa nashukuru kupata mke mzuri kama huyo.
Sawa.
Asante kwa hilo.
Bana, wewe ambao unafanya kazi zako alafu zinakosa mtu wa kukusapoti na una partner au una mke ambaye yuko karibu yako, bro, hujaoa, tufanye hujaoa, au unaweza ukawa umeoa lakini hujabarikiwa bado kuwa na mwanamke ambaye Mungu amelenga wewe kumpata. Bana, Gael, nani unawaambia nini watu wengine ambao wana wish au wana mapendeleo ya kutaka kuwa waimbaji wa nyimbo za gospel?
Mimi naweza nikasema tu wajitume sana na Mungu huwa anafanya jambo pale mtu anapoweka nia na njia huonekana. Kwa hiyo waamini kuwa kila kitu kinawezekana tu, wanaweza wakafanikiwa hivyo tu. Yeah.
Okay. Kumewahi kuwa au kupo malalamiko kwamba watu wanashindwa kusapoti wenzao, watu ambao wana uwezo wanashindwa kuwasapoti wasanii wengine ili waweze kufikia malengo yao. Wewe kwa upande wako hii kitu imekaaje?
Mimi nahisi kama ni vile hawajui tu.
Okay.
Kwa sababu mimi naamini Mungu ameweka baraka kupitia mtu na mtu. Kwa kupitia yeye anaweza akapata baraka kupitia kwangu.
Ndio.
Na kupitia kwake mimi naweza nikapata baraka. Ni vile tu hawajajua, bado wamefumbwa macho, lakini mimi naamini wakifumbuliwa wanaweza wakagundua vitu vilivyomo ndani ya watu.
Okay.
Ya, hivyo.
Kitu gani ukipendi kabisa kwenye maisha yako?
Mimi ni vitu vingi ambavyo sivipendi. Ya, ni vitu vingi kabisa. Kwanza kudharau kazi ya mtu.
Okay.
Then you sipendi.
Sawa.
Ya, kwa sababu naamini kila mtu ana kusudi la kuwekwa aidha kufanya kitu.
Okay.
Kwa siamini kumkejeli mtu aidha kudharau kile anachokifanya ndo nitajipa thamani mimi.
Okay.
Kwa nitakuwa nakosea sana hata kama nitakuwa nakufuru kabisa. Hivyo tu.
Sawa. Kuna watu ambao majority yao, si ndio?
Majority yao wanapenda kukompea sana kazi za mtu na kazi za mtu mwingine, si ndio?
Ndio.
Wewe kwa upande wako hii imewahi kukutokea hali kama hiyo?
Ya, mimi ishagawahi kunitokea. Kuna watu washaga niambia kwamba wanafananisha kwamba kazi zangu na za mtu mwingine, lakini sitaki kutaja. Lakini nikaona sio mbaya kwa sababu huduma kama huduma ni lazima ifananishwe tu. Lakini mimi waspendi kwa sababu kila mtu ana ladha yake. Kwa ndo hivyo tu.
Sawa. Mtu gani alikuvutia mpaka ukapenda kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Mtu alionivutia mimi, mimi nimevutiwa na watu wengi sana. Waimbaji haswa dada yetu Christina Shusho alinivutia sana. Kipindi ameimba nyimbo yake Unikumbuke. Then alinivutia sana na alinivutia na kunitengenezea mazingira ya kujituma katika uimbaji huu wa gospel.
Sawa.
Lakini mtu mwingine ambaye alinivutia zaidi alikuwa Walter Chilambo. Only You, then ile ngoma ilinigusa sana. Yeah.
Sawa. Ebane, tunaendelea kupiga story na Gael. Ebane, ni siku nyingine ambayo tumeamua kubadilisha ladha ili kuweza kukuletea kile ambacho wapendwa katika Bwana wanatakiwa kukipata kupitia Mauzo Classic TV. Bado tunaendelea kupiga story na ndugu yangu ili tuweze kudadavua kwa ndani na kwa kina kabisa kile ambacho yeye anakifanya. Nje ya nani ya watu ambao ulisema ungewish kufanya nao kazi akiwepo nani Steven, nani ndugu yetu nani Bi Alpha, si ndio?
Bialpha, Kibonge wa Yesu.
Kibonge wa Yesu. Hujawahi kuishi hata siku moja we na Walter Chilambo mkakaa mkafanya kitu ambacho kitakuwa ni baraka kwa watu wengine?
Mimi nishafikiria hivyo na then mtumishi huyo Walter Chilambo nishagawahi kumtesti Instagram. Na kanipa namba yake pia.
Ndio.
Ya, nina namba yake lakini kidogo masuala ya makubaliano hayajakaa vizuri.
Hayajakaa vizuri.
Kwa nishagawahi kufikiria kufanya hivyo. Ni hivyo tu, kuna mambo fulani hayajakaa vizuri.
Sawa. Yeah. Bana, tunaenda kufunga mwaka ambao umekuwa na misukosuko mingi kwa upande mmoja na kwa upande mwingine mwaka umekuwa ni baraka kwetu kwa sababu tupo hai, si ndio?
Ndio.
Unatuachaje kwenye mwaka huu? Au tutegemee nini? Mashabiki zako wategemee kitu gani hapa kwenye kwenda kufunga mwaka?
Mimi ningeomba tu kwa ambao wanazidi kunifuatilia wasichoke.
Okay.
Kwa sababu mwaka huu ambao tunaenda kufunga kuna kitu kizuri ambacho nimeandaa.
Okay.
Na ni collaboration ambayo nimefanya na Ivete Kembo.
Okay.
Ndio maana mwanzoni nimesema kwamba kuna mambo tu hayajakaa vizuri, lakini nyimbo ipo studio na imeshatengenezwa kila kitu. Kwa hiyo kuna swala tu fulani halijakaa vizuri, ila kila kitu kimekaa vizuri. Kwa hiyo kiufupi tu taarifa ni kusema tunafunga mwaka na Ivete Kembo.
Okay.
Ya, hivyo kwa watarajie kupokea kitu kizuri.
Sawa. Nani tumeona kwenye video ya ile video ya kwenye kuna video yako ambao mazingira yake yalikuwa ni kama upo kwenye jangwa fulani hivi ambalo ni bonde. Hii video ulienda kufanyia Uarabuni, maana ndo tunaimani kuna jangwa au hii kitu mpaka sasa hivi nilikuwa najiuliza ulifanyia wapi? Hem, niibie siri.
Mi kweli sitaki niwe mnafiki.
Sawa.
Ni kusema tu kwamba video hiyo nilitoka nje, nilienda Mwanza.
Okay.
Ila kidogo mbele kidogo ya Mwanza kidogo, Mwanza naiacha hivi. Ya, kwa kufika hadi kule 30,000. Unapita Mwanza kidogo unaenda. Kwa hiyo ni machimboni kule kwa Wachina.
Okay.
Kule ndo nilienda kufanya hiyo video Mwanza hapo.
Sawa. Video zako zinafanywa na mtu mmoja, ni kwa sababu umeona kwamba is the best au ni kwa sababu kuna ukaribu kati yenu nyewe watu wawili?
Swali zuri sana hiyo. Yeah, ni kusema tu kwamba nimependezwa kufanya naye ndugu yangu kazi kwa sababu pia anajituma kama mimi ninavyojituma.
Okay.
Kwa hiyo ni lazima pia tusapotiane. Then ijapokuwa ni best, lakini hii ni kazi.
Okay.
Na kama ni huduma inabidi twende kihuduma, lakini ni mtu ambaye anajituma katika kazi hii na katika kazi yangu ambayo naifanya.
Sawa.
Ndio maana nimemchagua pia kwa Kila kazi yangu awe nashiriki kufanya.
Sawa. Neno lolote ambalo unaweza kuambia wapendwa katika Bwana siku ya leo?
Neno tu ambalo naweza nikawaambia ni kusema tuombeane.
Okay.
Kwa sababu Mkristo haishi bila maombi, na tukiombeana sisi kuna vitu ambavyo tutavipata. Kwa kifupi tu naweza nikasema tuombeane ndugu zangu.
Sawa.
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia kupitia Mauzo Classic TV dunia nzima.
Neno tu ni kusema kwamba wasichoke kunifuatilia. Maana mimi ni mwimba nyimbo za Injili, lakini ninahitaji pia support yao. Yeah. Wanifuatilie tu zaidi, maana yajayo yanafurahisha kabisa.
Okay.
Ndio.
Ebane, kama ulikuwa hujasikiliza ngoma kutoka kwa Gael, ebane, usikose kuingia pale kwenye ukurasa wake wa sorry. Niendelee tu. Ebane, kama hujawahi kumsikiliza Gael, tembelea YouTube afu andika Gael Gael Isinga, utakutana na kila kitu ambacho yeye anakifanya.
Gael Isinga.
Natumaini utabarikiwa kama mimi nilivyobarikiwa na kama wengine ambao wametoa komenti zao walivyobarikiwa. Ebane, wabariki watu hawa kidogo kwa sauti yako pale wataisikiliza, wanaisikilizaga kwenye nini? Tayari ngoma ishaandaliwa studio. Wabariki, shika hivi vyote ni hivi hapa ni vya kwako.
Niwabariki
kwa sauti yako nzuri ambao kila siku wanakuwa wakiifuatilia.
Okay, mimi napenda sana kuimba hii nyimbo. Na hapa nilipo ni mkono wako, amenibeba, amenibeba, ameniweka juu. Na hapa nilipo ni mkono wako, amenibeba, ameniweka, ameniweka juu. Hiyo nyimbo huwa napenda sana kuimba hivyo tu.
Sawa. Ebane, hiyo ni sauti ya Gael ambayo amekupigia kidogo ili uweze kubarikiwa, na tumaini umebarikiwa pamoja nasi siku ya leo. Sisi ni Mauzo Classic TV, watu ambao tunakusogeza karibu na watu. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa hapa Mauzo Classic TV. Wajanja tumehamia area hii, unyama ubwela, tumekuletea mtumishi wa Mungu na nafikiri amekubariki vya kutosha. Ebane, tumeshukuru sana kwa time yako kaka.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Haya.